Habari hii ni Mo7 News TV na leo tunakuletea taarifa inayomhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anaendelea na ziara yake kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo jijini humo, ikiwa ni katika mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea miradi mbalimbali jijini Dar es Salaam. Leo ametembelea mradi wa magorofa 12 ya askari magereza unaosimamiwa na Jeshi la Wananchi nchini JWTZ uliopo Ukonga jijini hapa, ambapo hapo awali ulikuwa unasimamiwa na Mamlaka ya Ujenzi nchini TBA na Jeshi la Magereza kabla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuukabidhi mradi huo kwa Jeshi la Wananchi nchini. RC Makonda ameonyesha kuridhishwa na maendeleo ya mradi huo na kumpongeza msimamizi wa operation ya mradi huo Brigadier Charles Mbuge na mainjinia wote, huku akiwa na imani kuwa ndani ya miezi miwili na nusu mradi huo utakuwa tayari. Kwa upande wake, msimamizi mkuu wa operation ya mradi huo Brigadier Mbuge ameeleza kuwa katika ghorofa ya chini ya majengo yote 12 yamefikia asilimia 90, bado asilimia 10 kumaliza kujenga tofali, na kuongeza kuwa ndani ya muda wa wiki moja tu watakuwa wamemaliza ghorofa ya pili. Ujenzi wa mradi huo ukikamilika, inakadiriwa kuwa familia 172 zitapata makazi, huku magorofa 8 yakiwa ya askari na 4 yakiwa ya maafisa. Katika hatua nyingine, RC Makonda amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwapatia JWTZ mradi wa ujenzi wa majengo ya NSSF uliosuasua tokea mwaka 2014. Mradi huo uliopo kata ya Toangoma wilaya ya Temeke, ujenzi wake umesuasua ndani ya miaka 15.